Kwanza nianze kusema kwamba Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi ni mdau mkubwa sana wa elimu hapa nchini, mmiliki wa shule kadhaa na vile vile mhamasishaji wa mambo ya elimu na malezi bora kwa vijana wetu. Kwa hiyo Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inachukulia jumuiya hii kama ni mdau muhimu sana. Ndio maana nimefurahi sana kuja. Nilikuwa tayari nimeshajipanga kuja kumsindikiza mgeni rasmi Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko. Amepata dharura, ameniambia vile vile nizindue mashindano hayo kwa niaba yake. Lakini vile vile michezo hii inayofanyika hapa ni jambo muhimu sana. Kama nilivyosema pale ni kwamba kuna msemo unasema ombwe ni karakana ya shetani. Yaani pasipokuwa na shughuli yoyote vijana wanakuwa na mambo mengi ya kukosa uadilifu, ya uhalifu na kadhalika. Kwa hiyo tunapokuwa na michezo inaleta umoja, mshikamano, afya nzuri, lakini vile vile inawafanya watu wana shughuli nzuri ya kufanya badala ya kuanza kubuni mambo ambayo hayafai. Tunaunga mkono juhudi hizi za jumuiya kuendeleza michezo, ni sehemu ya malezi, kuendeleza uadilifu na mshikamano kwa vijana wanavyocheza. Na sisi kwa upande wetu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia tuna maelekezo kwamba michezo ichezwe shuleni. Waziri Mkuu alitoa maelekezo juzi juzi hapa kule Tabora kwamba sisi na wenzetu wa TAMISEMI tusimamie michezo iendelee vizuri mashuleni. Na rais wetu vile vile ni mdau mkubwa wa michezo. Kama mnavyoona chini ya uongozi wake hamasa imeongezeka sana na timu zetu kwa kweli zimeanza kuonekana sana zaidi katika nyanja za kimataifa. Kwa hiyo kubwa hapa ni kupongeza Jumuiya ya Wazazi Mkoa wa Dar es Salaam kwa ubunifu huo. Asante.
Na pengine michezo hii ni sehemu moja wapo ya kuvuna vipaji. Unataraji kuona vipaji vikitokea hapa?
Kwanza mimi nafikiria la kwanza kabisa ni burudani, watu wacheze wafurahi. Wako waliocheza kama veterani wanacheza kwa sababu kucheza ni jambo zuri, mazoezi ni jambo zuri. Lakini tunavyozidi kuwa na mazoezi na fursa za mazoezi, vipaji navyo vitaonekana, vitaibuka. Hasa kwa vijana kama wanaocheza sasa hivi hapa. Kwa hiyo nadhani inaweza ikatusaidia kuvuna wachezaji bora zaidi. Ni kama ambavyo tumeanzisha tena mashindano ya michezo shule za msingi, shule za sekondari, ni kwa kweli litakuwa shamba la kuvuna vipaji vingi zaidi kwa ajili ya kuendeleza mchezo hapa nchini.
Hii ni kwa Dar es Salaam. Wito wako kwa mikoa mingine?
Nadhani swala la michezo wote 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 tushirikiana. Kwa upande wa jumuiya ya wazazi, jumuiya ya wazazi kazi yake ni elimu, ni malezi, ni utamaduni. Kwa michezo hii inahusiana na malezi, kwa kweli ni elimu vile vile kwa mtu kujishughulisha na utamaduni. Kwa hiyo nadhani wanaoweza kufanya wafanye. Si jambo dogo kuandaa mashindano kama haya. Mimi mwenyewe kwenye jimbo langu nina mashindano. Ninaelewa yanachukua muda mrefu sana, inahitaji watu wa kujituma sana. Sio mambo ya fedha. Fedha unaweza ukaweka pale mashindano yasiende. Unahitaji watu wanajitolea kweli kweli na kuyasimamia. Kwa hiyo kinachofanyika katika mkoa wa Dar es Salaam si jambo dogo kabisa. Na kinatokana na uongozi bora, naamini mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi na timu yake kwa ujumla wake. Sasa naamini kwamba kila mkoa unaweza kuwa na ubunifu wa namna yake. Inaweza kuwa ni michezo au mambo mengine yote ambayo yanakusanya Watanzania pamoja, yanaleta mshikamano, yanaleta malezi mema, yanaendeleza utamaduni wetu na kadhalika. Kwa wito wangu ni kwamba sisi wote, sisi wizara, sisi wabunge, jumuiya na jumuiya zote tuendelee kuwa na ubunifu ambao unatufanya hivi. Hawa vijana wanaocheza hapa sasa hizi wasingekuwa wanacheza, pengine ungewakuta wapi? Vijiweni. Wengine wangekuwa baa, wanajishughulisha na mambo mengine. Ndilo nililosema mimi kwamba ombwe ni karakana ya shetani, lakini kujishughulisha hivi, wakitoka hapa wanakaa, wanacheza, wanashindana, wanabishana, na wanabishana katika masuala ya michezo ni swala la kimaendeleo. Kwa hiyo wito wangu sisi Watanzania wote, jumuiya zote na kila mtu, tuendelee kuwa na ubunifu wa kuhakikisha kwamba tuna fursa nzuri za kuleta mshikamano kama hizi.
Wazazi Dar es Salaam Super Cup 2024 msimu wa pili leo umezinduliwa rasmi katika viwanja vya Bandari ndani ya wilaya ya Temeke. Yamezinduliwa na Profesa Adolf Mkenda kwa niaba ya Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Dr. Doto Mashaka Biteko. Na leo ndo tumeanza ligi ya Wazazi Dar es Salaam Super Cup itokoenda kwa wiki 3 mpaka tarehe 17 mwezi wa 8 itakapofika fainali. Mashindano haya ya Wazazi Dar es Salaam Super Cup yana mambo mengi ndani yake. Watu wakitazama wanaona mashindano ya mpira, lakini si mashindano ya mpira, ni mashindano ambayo sisi wazazi, jumuiya ya wazazi ni moja ya jumuiya ya Chama cha Mapinduzi ambao tumepewa kikanuni dhamana ya kusimamia elimu, malezi, mazingira, afya, uchumi na utamaduni. Na pale katika kipengele cha utamaduni ndipo utakapokuta michezo. Lakini pia katika kipengele cha malezi tumeona mmomonyoko wa malezi katika jamii yetu, mmomonyoko wa maadili. Kwa tunatumia michezo hii kutoa malezi Chanya, elimu ya malezi chanya kwa wazazi, elimu ya malezi chanya kwa vijana, wajitambue na waweze kujiondosha katika tabia hatarishi. Hilo la kwanza. Lakini lingine, tunafanya usajili wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wanachama wa Jumuiya ya Wazazi. Mwaka jana 2023 katika msimu wa kwanza tulisajili wanachama 16,746, na mwaka huu toka tulipomaliza mashindano yale mpaka leo hii tulipokea jumuiya ikiwa na wanachama 152,000. Mpaka naposimama hapa leo na wanachama 313,000, na leo tumesajili wanachama 500,000 wapya wa Chama cha Mapinduzi waliotoka upinzani, chama cha CUF, na tumewakabidhi kadi za jumuiya ya wazazi katika viwanja hivi vya Bandari. Kwa tunasajili wanachama wapya, tunaleta hamasa, tunaleta ushirikiano, mahusiano mema kati ya chama, serikali na wananchi. Lakini ukiachilia mbali hiyo, tuko katika mwaka wa uchaguzi wa 2024 2025, uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu mwakani. Na timu yetu, mechi yetu iliyotangulia ya kirafiki ilichezwa kati ya Wazazi Veteran Team na timu ya wenyeviti wa serikali za mitaa. Nia na madhumuni ni kuleta hamasa na kutoa elimu pale kwa wananchi wetu. Daftari la kuandikishwa la kudumu litakapofunguliwa, basi wajiandikishe kwa wingi, lakini pia wajitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura, kwa sababu ni mwaka wa uchaguzi. Mwaka wa 2024 uchaguzi wa serikali za mitaa ndio unatoa picha ya uchaguzi wa 2024 wa Chama cha Mapinduzi. Tumerithi mikoa huu ukiwa wenye viti wa serikali za mitaa wote wakiwa chini ya Chama cha Mapinduzi. Ni jukumu letu kuleta hamasa, ni jukumu letu kuwatambua wenye viti wa serikali za mitaa na kuhamasisha uchaguzi huu ili Chama cha Mapinduzi kiendelee kumiliki mitaa hii yote ya mkoa wa Dar es Salaam kuwa chini ya Chama cha Mapinduzi. Swali lingine yote? Sijasema zawadi.
Zawadi.
Zawadi za washindi wa Wazazi Dar es Salaam Super Cup 2024. Mshindi wa kwanza atapata milioni 5, medali za dhahabu na kombe. Mshindi wa pili atapata milioni 3, medali za silver na kombe. Na mshindi wa tatu atapata milioni 2, kombe na medali za bronze. Lakini kuna washindi wachezaji bora, hamasa bora, kocha bora, mchezaji mwenye nidhamu, timu yenye nidhamu. Hawa wote watapata medali na watapata vikombe. Lakini kuna wale kocha bora, mchezaji bora, mtu wa hamasa bora, hawa tutawapa kombe, medali na bima za afya ya serikali. Tuko katika kutekeleza maagizo ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa bima ya afya kwa kila Mtanzania. Lakini pia vile vile mashindano haya awali nilisema yanahusiana sana na kuleta elimu ya malezi. Jumuiya ya wazazi ndio jukumu letu kusimamia malezi na maadili ya Mtanzania, na hili limesemwa wazi juzi Katavi na Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwamba sasa jumuiya ya wazazi isimame kushika dhamana hii, na sisi jumuiya ya wazazi mkoa wa Dar es Salaam dhamana hiyo tumeanza nayo kwa sababu tunaamini kanuni yetu inasema sisi ndio watekelezaji wa sera ya vijana na watoto.